Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtendo mkutana kupitia taarifa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inawahusu wasanii wetu hawa. Tunaweza kusema kwamba ndo wasanii nguri kutoka Tanzania kwa sasa, ndo wasanii ambao wakifanya tukio basi watazungumziwa sana. Yani namzungumzia Nasibu Abdul Juma, lakini vile vile namzungumzia Konde Boy. Ndio sio kwamba ndo wasanii kikweli wanajua kutengeneza kiki. Licha kuwa wanamcheka Harmonize bado ni mdogo sana kwa Diamond, kwa sababu kijana kalelewa na Diamond. Unajua ukubwa issue sio kulelewa. Sometimes anaweza kawa amelelewa lakini akawa na mbinu za kimchezo kuliko hata Diamond. Huenda hata mbinu ambazo za kiki, attention, Diamond ambazo tunaziona anazifanya labda ndo kipindi kile ambacho Diamond alikuwa bado anamiliki Harmonize, kwa Harmonize alikuwa anampa baadhi ya mbinu, kiki, vitu kama hivyo. Umeona sasa wasanii hao wote wawili, Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, lakini vile vile Konde Boy, wote wamefunga safari kuelekea wameelekea, huyu hapa mmoja yuko USA, namzungumzia Konde Boy, na mwingine yuko zake Berlin, Germany. Huyu namzungumzia ni Diamond Platnumz. Kwenye peji ya Instagram ya kwake Diamond ameweza kushare na sisi akasema kwamba Berlin Germany, afu akatagi pale akasema kwamba for Barafon_EU tomorrow, siku ya kesho ambayo ni leo, atakuwa anakinukisha. Lakini pia Konde Boy akaposti naye kwenye page yake ya Instagram muda huo huo wamepishana tu, yani nahisi kama ni madakika tu wamepishana, lakini ukiangalia ni masaa mawili wote walikuwa hii post ilikuwa imepostiwa masaa mawili. Na huyu hapa atakuwa ni Phoenix Arizona siku ya kesho. Asikwamba let start, asikwamba let get start, afu kapela akamtagi DJ Storm. Huyo ni Konde Boy, wakijaribu kuonyesha sivi ni kazi kazi, hamna kupumzika. Huyo anasema kwamba Harmonize na Diamond wote wana show nje ya nchi siku ya kesho. Diamond ana show Berlin German, lakini Harmonize ana show Phoenix Arizona Marekani, Tanzania and Swahili to the world. Tunaopiga mwingi kweli kweli. Huyo anasema kwamba Harmonize sio msanii siku hizi, ni comedian tu. At least Mondi hatujui what next destination after his new album project. Ila Konde nilikuwa namkubali sana, ila naona analeta mchezo na brand yake. Wanyamwezi wangapi wanapiga hatua? Imagine mtu anaenda kufanya tour USA aliyakuwa hana hit hata moja aliyofanya vizuri nje ya East Africa. Sizungumzii nyimbo nzuri, nazungumzia hit kama Kwangwaru vile, uhakika 100% hawezi kujaza. Wasema hauna cha Swahili to the world wala nini, unasubiri tu hiyo kesho uangalie nani kajaza na nani hajajaza ili uweze kuwacheka. Tunajua ndo zenu nyie, badala ya kusapoti wasanii wetu nyie ndo mnaendekeza majungu na kuwadharau na kejeli za kila siku. Wasema kuna mmoja anaenda kupiga show kubwa ya kiume, wengine anaenda kuimba na watu watano sebleni. Ndo tofauti wa Mondi pamoja na Harmonize. Wasema kwamba ngoja tusubiri kuona nani atapata watu wengi na nani atakopi mashabiki, ili tuweze kujua ni nani ni msanii mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Diamond, tujue ubishi uweze kukata. Sasa kuna mmoja lazima aumbuke, asema sihitaji jina lake, ila tunasubiri muda ufike tu tutaposti kujua ni nani ambaye kajaza watu na nani kaangukia pua. Nasema kuna kwenda kwenye show na kwenda kutumbuiza. Naona alienda kwenye show ni mmoja tu na alienda kwenye kutumbuiza ni Konde Boy. Wanasema kwamba ninachoweza kusema ni kwamba Harmonize ameshapewa baraka zote na wananchi wa Tanzania. Nenda baba, kapige kazi, achana na maneno ya watu, wewe ndo mwakilishi wa nchi yetu kwa sasa. Hata waseme vipi utasimama namba 1 kabisa. Nikajua Harmonize ka comment kwa Mondi wasikwamba Vanny Boy ana show up jamani. Vanny Boy alikuwa Bukoba huko kwenye send off ya Wahaya, wameamua kuweza kuonyesha jeuri ya pesa, wakamuita Rayvanny kama msanii. Wasema huku Alikiba ana show Arusha, mambo ni moto kwelikweli. Wasema usikute wanapanda ndege moja halafu watuambie hawa watu wana mambo kwelikweli. Wasema shida kuna mmoja yuko peke yake, mwingine ako na show na wa Nigeria. Wasema Makonde ataumbuka muda sio mrefu.
Wasema kwamba hawa vijana ndio icon ya taifa. Diamond pamoja na Harmonize, tutake tusitake, ndio wanawakilisha nchi yetu ya Tanzania kwa sasa kwenye upande wa mziki. Nampenda sana Alikiba, yeye yuko shambani anachunga miogo ikomae na maharage yake, lakini wasanii wakubwa wanafanya shows nje ya nchi. Wasema sasa nchi ipo mikono salama na nchi ya sasa hivi itakuwa chini ya Rayvanny kwa sababu ndio msanii mkubwa aliyebakia, wengine waliobakia hakuna chochote hapo. Wasema moja show yake ni moja show yake yupo na wa Nigeria, lakini mwingine show yake anaenda kupiga mwenyewe. Konde Boy anasimama kama yeye, lakini yule mwingine yupo na wa Nigeria kibao. Kwa hiyo tunamtoa kwenye listi ya wasanii ambao wanaenda kupiga show nje ya nchi. Wasema okay sawa, kila mmoja anakwenda analipa ushuru wa bei gani, tuone nani kafaidika na nani kapata hasara, maana wote wanakodi uwanja mdogo mdogo na watu hawataingia. Wasi kwamba haya ndo mambo sasa tunataka, tunashindana kwenye shows na sio kushindana Instagram kufurahisha watu wa Insta. Tunataka vitu kama hivi tuweze kufurahia. Wasema hako kaka promoter kanaitwa ka DJ Storm ni kashenzi sana. Wasi kwamba ila Harmonize ajifunze kuspeli vitu, maana anakoseaga sana hadi sio poa. Ajifunze kuandika baadhi ya vitu, anakosea sana mwamba. Aache, ni msanii mkubwa alafu hajui kuandika vizuri. Kwamba ajifunze kuspeli baadhi ya vitu, maana anakuwa anakosea kwelikweli. Ni wataalamu wa Kiingereza na Kiswahili hawa. Wanasema kwamba wanajituma sana kwa kweli, all the best kwao. Wanasema Kijeba anaenda kupiga disco vumbi ya watu wawili. Wanasema mbona kama posti imekaa kinafiki sana hii. Wanasema nimependa sana caption, wanaopiga mwingi watafika mbali. Wanasema Phoenix Arizona. Wanasema kwamba Chui ana show Bukoba jamani, mmeshafuatilia. Wanasema kwamba yote ni kwa ajili yao na sisi tunafurahia kuona ushindani mkubwa kama huo. That's ni kitu kizuri. Waupige mwingi tu mpaka mwisho, mwisho wa dahari, waendelee kufanya na kuleta burudani kama kawaida. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau, mwanafamilia wa Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baada ya tukia makingo unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification kila tunakupostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.